Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, taarifa ambayo inatufikia inaeleza kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe Alhamisi ya jana ya Januari 17 alishindwa kabisa kufika katika mahakama ya Kisutu kwa sababu zilizoelezwa kuwa ni mgonjwa. Wakili wa serikali mwandamizi Patrick Mwita amesema hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri wakati kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya kutajwa, ambapo amedai kuwa shauri hilo wanasubiri maamuzi kutoka mahakama ya rufani, huku hakimu Mashauri akiahirisha kesi hiyo hadi Januari 31 mwaka huu. Mbowe na mweka hazina wa baraza la wanawake BAWACHA Esther Matiko wanaendelea kusota rumande kutokana na kufutiwa dhamana. Mbowe na Matiko walifutiwa dhamana Novemba 23 mwaka 2018 na hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri baada ya kukiuka masharti ya dhamana. Wakati taarifa hiyo inatufikia, pia katika pitapita zetu za hapa na pale Gilly Bonny Online TV tukakutana na tweet moja ya meya wa Ubungo anaitwa Boniface Jacob ambaye anatupa taarifa tofauti kidogo na ile ambayo iliwasilishwa pale mahakamani, kwamba ana tweet kwamba magereza ndiyo waliosema Mbowe anaumwa siku ya leo, wala si mawakili wake, ila viongozi tuliokwenda Segerea wiki hii tumemsikia Freeman Mbowe akilalamika kuwa magereza wanamtesa, mara nyingine anazuiliwa kuonana hata na familia yake. Magereza ndiyo waliosema Mbowe anaumwa siku ya leo, wala si mawakili wake, ila viongozi tuliokwenda Segerea wiki hii tumemsikia Freeman Mbowe akilalamika kuwa magereza wanamtesa, mara nyingine anazuiliwa kuonana hata na familia. Alafu akafanya kama anamuonyesha sasa Godbless Lema, Zitto Kabwe na Halima Mdee. Kwa hiyo Boniface Jacob meya huyu wa Ubungo kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anatupa taarifa tofauti na ile ambayo tumeisikia mahakamani. Yote kwa yote, kipi ni kipi? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment. Nikisalia hapo hapo Chadema, ndugu zangu, nikisalia hapo hapo Chadema, kabla ya kutoka hapo hapo Chadema, ni wazi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinatoa taarifa kwa umma kwamba kimepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za tukio la shambulizi lililohusishwa na ugaidi lililofanyika kwenye eneo lenye shughuli mbalimbali za kijamii katika hoteli ya Dusit D2 Nairobi nchini Kenya siku ya Jumanne Januari 15 mwaka huu. Kipekee chama kinatuma salamu za pole kwa watu wote walioathiriwa na tukio hilo kwa kupoteza maisha na wapendwa wao na wengine waliojeruhiwa, wanaowatakia majeruhi wote wapone haraka. Hali kadhalika tunatoa pole kwa Rais Kenyatta, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wananchi wa Kenya katika wakati huu mgumu kukabiliana na tukio hilo ambalo taarifa za awali pia zinasema limegharimu maisha na uhai wa raia wa mataifa mengine waliokuwa eneo hilo lililofanyika shambulizi. Hivyo tunatoa pia pole kwa mataifa na mashirika ya ndani na nje yaliyoguswa na tukio hilo baya. Tunalaani vikali tukio hilo na wote waliohusika kuliandaa na kulitekeleza. Ni tukio jingine la aibu kutokea katika ardhi ya nchi za Afrika Mashariki likihusisha na mikakati ya kigaidi. Hii haiwezi kuwa namna sahihi na bora ya kutatua matatizo ya kisiasa, kiuchumi au kijamii tulionayo katika nchi zetu za Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla. Katika aidha, kupitia taarifa hii Chadema tunaitakia serikali ya Tanzania kupitia ubalozi wetu nchini Kenya kufuatilia kwa makini iwapo kuna Watanzania walioathirika katika tukio hilo la juzi na kutoa msaada kadri inavyohitajika, huku pia tukizikumbusha mamlaka zinazohusika nchini kwetu kuchukua tahadhari zinazotakiwa kuhakikisha wananchi wana usalama wao na mali zao muda wote. Natoa pia rai kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC katika utangamano wake kuendeleza juhudi za kuimarisha usalama katika ukanda huu. Taarifa hii imetolewa na Tumaini Makene, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Chadema. Ni taarifa mbili tofauti ambazo nimeona ni vyema nikaziunga hapo kwa sababu zote zinahusu na zinatoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nini maoni yako kuhusiana na hii taarifa? Niambie kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.